Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anasema vita na Urusi vinaweza kumalizika mapema kuliko baadhi ya watu walivyofikiri. Akizungumza na kituo cha televisheni cha Marekani cha ABC News, Zelensky pia anasema mpango wa ushindi utakaowasilishwa kwa rais wa Marekani Joe Biden wiki hii utawataka washirika wa Ukraine kuliimarisha jeshi la Ukraine. Lizi Masinga na maelezo zaidi.
Rais Volodymyr Zelensky amesema mpango huo hauhusu kamwe kufanya mazungumzo na Urusi ila tu ni njia ya kidiplomasia kukomesha vita hivyo. Ameongeza kuwa Ukraine inaweza tu kumshinikiza rais wa Urusi Vladimir Putin kumaliza mzozo ikiwa Kiev itaamua kuachana na njia ya kidiplomasia. Siku ya Jumanne, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amesema Urusi ilikuwa makini kuhusu ripoti za vyombo vya habari kuhusu mpango wa Ukraine na kuongeza kuwa mzozo huo utaishia tu wakati malengo ya Urusi yatafanikiwa. Zelensky kwa muda mrefu amezitaka nchi za Magharibi kuruhusu Ukraine kupunguza vikwazo vya matumizi ya makombora ya masafa marefu ambayo yanaweza kutumika kushambulia Urusi na anatarajiwa kuwasilisha tena ombi lake wiki hii nchini Marekani. Siku ya Jumapili, Rais wa Marekani Joe Biden alisema bado hajaamua kuipatia Ukraine ruhusa ya kufanya hivyo. Zelensky atazungumza kwenye Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa siku ya Jumatano na pia anatarajiwa kukutana na wagombea urais wa Marekani Donald Trump na Kamala Harris. Rais wa Jamhuri ya Czech Petr Pavel ameliambia gazeti la New York Times kwamba Ukraine italazimika kufanya jitihada zaidi ili kurejesha maeneo ya mashariki mwa nchi hiyo ambayo Urusi imefanikiwa kupata katika kipindi cha miezi 31 iliyopita ya vita. Safari ya Zelensky Marekani inakuja huku Ukraine ikiendelea kushambuliwa na Urusi. Siku ya Jumatatu usiku, shambulio katika mji wa Poltava mashariki mwa Ukraine liliharibu miundombinu, wakati katika mji wa kusini mtu mmoja alifariki na wengine sita kujeruhiwa kufuatia mashambulio makubwa ya anga. Wanajeshi wa Urusi wameendelea kusonga mbele katika eneo la mashariki na wanakaribia Vuhledar, mji ulioko kusini ambao Warusi wamekuwa wakijaribu kuuteka tangu mwanzo wa uvamizi wao kamili.
Shukran Lizi Masinga. Umetuandikia pia maoni yako msikilizaji kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC News Swahili, ambapo matangazo haya yanakujia moja kwa moja. Ali Mrangi Gigiri Mresa, mdau asiyechuja kutoka Masange, ameandika maoni yake kwenye ukurasa wetu wa Facebook akisema anafuatilia matangazo haya Dira ya Dunia kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC. Asante kwa kutuandikia maoni hayo na kuendelea kutusikiliza. Lakini anasema anaitwa Mwalala kutoka Sepuka, Singida, Tanzania, anafuatilia matangazo yetu moja kwa moja. Urusi ndio walioanzisha vita na Ukraine na wao ndio wa kumaliza hii vita jamani. Anaitwa Henry Rwegoshora, ameandika hivyo maoni yake. Lakini kutoka Iringa Kihodombi anatupata vizuri kabisa, yuko nasi, anaitwa Umivu Kihonza, anafuatilia matangazo haya. Frank Shai kutoka Sakina Arusha anasema juhudi ziongezwe jamani, kuweza kumaliza mzozo huo unaoendelea huko Gaza.